Kwamba vijana wa Kikuyu between 13 years and 21 years walikuwa wakiuawa kiholela, na ndio immigration ikaanza kuwatambua kama wakimbizi wa kisiasa. Mmesikia mjasikia? Hiyo yote ilikuwa ni mambo yangu. Ya nne, wale mapastors wa kwanza ambao walikuja Uingereza, wale wa kwanza akina Mwiru na nani, akina Mark kutoka Nakuru, walikuwa wakipitia kwa Mr. Seed na mimi nikiwa kama wakili. Kwa hivyo hiyo mnajua, lakini ile kitu nilikuwa nimesema ni hivi. Mimi niko hapa kama Roots Party ambaye naunga mkono baba. Kwa ile manifesto ya Roots Party nilikuwa nimesema Wachina wote warudi wapi? Nilikuwa nimesema ama sijasema? Nilisema China warudi wapi? Na baba, mimi kama expert wa immigration, acha niwaelezee mambo ya work permits. Immigration department ambayo tuko nayo tangu independence, wale ambao wanachaguliwa kwenda pale, they are not experts. Na baba, nataka waangalie hiyo mambo ya immigration, maanake ndio imefanya hata Waingereza wakatupa watu nje juu ya immigrants na kule Britain. Saa hizi nafanya second PhD ambayo iko kwa mambo ya immigration na policy. Mimi ningetaka kushauri serikali iliyoko ambayo itakuja ya baba kwamba immigration nitakuwa very jealous. It's in my heart. Manake mimi mwenyewe nimekuwa asylum seeker na refugee. Nimechimba makaburi huko nje, najua vile foreigners huwa wanaangaliwa. Mchina rudi kwao. That's first and foremost. China people must go back home. Wenye wanataka tufanye kazi na hao lazima tuwe na proper foreign policy. Immigration, work permits. Ukienda Britain saizi kuna kitu inaitwa work authorization. Nini America, huwezi kupata work permit without passing through the Ministry of Labor ili wakupatie ile kitu inaitwa work authorization. Na kuna Professor Makau yuko hapa, who was the dean of a law school, one of the best law schools in the world. Sijui kama anasema urongo. Alafu kuna John Maina. John Maina, you have been the chairman of Kenya Community Abroad. You understand where we're going. Mtu kama wewe ndio ungekuwa commissioner wa immigration ama mambo ya immigration, mambo ya immigrants siku hizi unatoa hii, unatoa hii. Wahindi wamekaa hapa miaka mingi, wengine wamezaliwa hapa lakini hawana makaratasi. Alafu wanaambiwa kwamba you are Kenyan citizens, you are tribe number 44, but they don't have papers. Tafadhali baba, mambo ya immigration, sisi kama experts tunaumia sana tukiona Mkenya halisi ananyimwa leseni ya kufanya kazi, inapewa mchinese. Mchinese arudi kwa na bangi, wakati tutapandisha bangi, mnaelewa, tutalipa deni ya China. Thank you.